Bunge la kaunti ya Tana River limejikuta lawamani kwa madai ya kubadilisha viwango vya matumizi ya kawaida kinyume na sheria. Gavana Dhadho Godhana alipohojiwa na kamati ya Seneti ya fedha alisema bunge hilo pia limeelekeza vibaya fedha kunradhi zilizotolewa na Benki ya Dunia kusaidia miradi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Maseneta sasa wanamtaka spika na karani wa bunge la kaunti ya Tana River kufika mbele yao kujibu maswali haya, wakisisitiza kuwa matumizi ya fedha za umma lazima yawe kwa uwazi na kufuata sheria.
Yes. Can we adopt the agenda?
See whether they still stand to their position or they agree that development money should not go to the assembly. When we were doing the supplementary budget, Chair, and I want to be very honest here, we delayed. We had four engagements with the four memorandums to the county assembly. And personally, I sat with them very many times. But we had to delay the approval until by the time we were doing requisition, the system was closed. And so we are now, until now, we are not able to move some of the things that we could. In fact, some of the reasons why we had all those four memorandums and many sittings is because even climate change money, the FLLoCA money, about 15 million of FLLoCA money, was moved from the executive to the